Bwana, inakuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Niite Fazulu wa Habari 254, wengine wananiita sauti ya mjomba. Ndani ya Habari 254 utakuwa unapata story kibao kuhusiana na maselebu humu nchini, kimataifa na vile vile wale watu wa kawaida. Kwa hiyo tunahakikisha kuwa tumedadavua mengi ndio tuhakikishe upate kuhabarishwa kuhusiana na yale ambayo yanatendeka katika maeneo ambayo unapatikana na hata sehemu ambazo haupo. Sasa kuna bingwa fulani ambaye chimbuko lake ni nchi ya Marekani, lakini kitovu cha asili yake ni gatuzi la Siaya. Unamjua, unamsikia, anaitwa Barack Hussein Obama ambaye aliwahi kuwa rais wa nchi ya Marekani. Barack Hussein Obama alipata mchumba wake ambaye anajulikana kama Michelle Obama, na kumekuwa na stories kuhusiana na Michelle Obama. Wengine wanasema kuwa Michelle Obama inaonekana kuwa si mwanamke bali ni mwanaume. Wengine pia wanasema kuwa ni yule ambaye alibadilisha jinsia. Sasa hivyo vimekuwa tu ni stories, kwa maana wawili hawa wana watoto wawili wa kike, na kumekuwa na stories nyingi kuwahusu na vile vile watu kusukuma kile ambacho tunachokita agenda kuwahusu. Sasa juzi juzi Barack Obama alihudhuria uapisho wa Trump ama Donald Trump ambaye wakati huu ni rais wa Marekani, na wakati ule jinsi alivyofika pale ukumbini kuhudhuria uapisho wa ama swearing in wa Donald Trump, mkewe hakukuwepo pale. Sasa wengi wakaanza kuendesha figisu figisu kwenye mtandao wa kijamii, ni kama Barack Obama amekosana na mkewe ambaye anajulikana kama Michelle Obama. Alafu baadaye kwa kuwa na stories ya kuwa kulikuwa na issue ya Barack Obama kuchepuka, yani ile hali ya kukua na mchumba mwingine ama mpenzi mwingine, na hali hii ndio ilipelekea Michelle Obama kuamua kukaa kando, kwa maana sasa hawakuwa wanaonekana pamoja. Sasa jana ilikuwa ni tarehe 14 mwezi wa Februari mwaka wa 2025, na ilikuwa ni mwezi wa wapendanao, wanaita Valentine Day. Sasa Valentine Day huo unapata kama watu wanaposti vitu tofauti tofauti, zile picha za kitambo, vitu kuhusiana na mahaba, wapenzi wao, kuwapea maua, zawadi, vitu kama hivyo. Sasa kwenye mtandao wa kijamii wa X, Barack Obama ameposti picha yake akiwa pamoja na mkewe ambaye anajulikana kama Michelle, na akaandika hivi: 32 years together and you still make my breath away. Happy Valentine's Day, Michelle Obama. Kwa hiyo ni picha ambayo Barack Obama yuko pamoja na mkewe ambaye anajulikana kama Michelle Obama, na Barack Obama aliposti picha hii kwenye mtandao wa kijamii wa X, alafu baadaye akamtag Michelle Obama. Alafu Michelle Obama pia vile vile akachukua tu ile picha the same ile Barack Obama alikuwa ameposti, akaeka kwenye mtandao wa kijamii wa X na kuandika, if there is one person I can always count on, it's you, Barack Obama. You are my rock, always have been, always will be. Happy Valentine's Day, honey. Happy Valentine's Day, asali. Sasa Michelle, Barack Obama ni kama asali wake. Sasa kuna wengi ambao walikuwa wanajaribu kuendesha conversation fulani ama propaganda fulani ya kuwa Barack Obama na Michelle ni kama hawako pamoja, lakini picha hizi zinaonyesha kwamba wale ambao walikuwa wanaendesha zile stories zilikuwa tu uzushi kutoka kwa wale ambao wanapenda kuendesha stories kwenye mitandao ya kijamii na vile vile kuwafanyia figisu figisu wengi ambao wanaofuatilia kwa karibu zaidi. Sasa ukiangalia vizuri unapata kama Barack Obama na Michelle Obama wameamua kuwaangushia kifaa nzito kichwani wale ambao walikuwa wanaeneza uvumi ya kuwa wawili hawa hawako pamoja, yani Barack Obama na Michelle Obama, kila mtu amechukua hamsini zake na vile vile kusepa na kijiji. Kwa hiyo ni habari ambazo tumekuwa tukidadavua ndio angalau tupate kujua inakuaje kati ya Barack Obama na mkewe ambaye anajulikana kama Michelle Obama. Sasa wawili hawa bado wako pamoja. Sasa ni kama Lila na Fila ambao hawawachani. Kwa hiyo Barack Obama Ameweka wazi kwenye hii picha ya kuwa bado yuko pamoja na mkewe ambaye anajulikana kama Michelle Obama. Sasa kwa wapambe na vile vile wale ambao walikuwa wanaendesha uzushi ya kuwa Barack Obama amezinguana na mkewe ambaye anajulikana kama Michelle Obama, ole wenu, pole sana. Sasa mbuzi ameamua kula mkeka. Sasa sijui sasa wazushi watakalia wapi ama watakaa wapi wakiendesha mishe zao. Kwa hiyo ni Habari 254 na Bonga Tube, na vile vile usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale kwenye mtandao ya YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi, na vile vile kwenye mtandao mengine ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter tuko ange zaidi kama Habari 254 Bonga Tube, Michael Were Mhusia na Fazul Halid. Na vile vile kwa wale ambao wanataka space ya kupiga podcast, kufanya interviews, tunapeana space kama hiyo. Sasa tuko katika maeneo ya Greenspan, Donholm na vile vile Umoja Inako. Sasa kwa wale ambao wanaishi sehemu za Nasra, Buruburu, Umoja, Utawala, Huruma, Kayole, sehemu hizo zote huku Eastlands tufikia, ndio angalau mpate kupiga mishe zenu kwenye studio zetu 0704 000 104, 0704 000 104. Shukran jidan, marhaba Habib, tunawapenda zaidi.